Hello, hello, my good people, welcome back to my YouTube channel. My name is Gabu Comedy. If it's your first time to watch my videos, please consider to subscribe and turn on the notification bell so that you can be notified whenever I post or I go live. Na majamaa wa Patanisho, ni mimi huyo kijana wenu mmoja. Najua mnafuatilianga Patanisho sana, na ndio maana nimesema badala mfuatange hiyo peke yake, ni heri tujaribu kuupload mavideo zingine huku ndani, angalau tuone venye tutakuwa tukigrow. Tufanye hivi guys, leo nimekam, nilikuwa nataka niwapigie house tour. Kuna majamaa wamekuwa wakiniuliza kwani huyu jamaa anaishi wapi? Hii house tour nimeamua nimeipige leo cause hii mwezi tunaweza anza, naweza hama ama naleta, niliwaambia nitaleta nyumba tatu hivi nichukue house tour, angalau mdecide mniambie yenye tutahamia, si ndio? Yeah. So kuna hawa wazee, wacha kwanza niwaguze. Hawa wazee wenyewe wa Patanisho wanafuatanga Patanisho, yani wanaona it's real, si ukweli. Hiyo ni kipindi ile, lakini leo ndio nimeamua niwaonyeshe life yenye tu life yangu naisukuma hapa chini. Alafu tukimaliza house tour, my single room house tour, next time I will introduce my girlfriend to you. So guys, sitaki nipoteze muda kwa sababu nimetoka hapa nje nipige introduction kwanza, ndio tukiingia ndani tuwe tumemaliza kila kitu kutoka hapa nje. So guys, kindly, if it's your first time to watch my videos, please, please consider to subscribe and turn on the notification bell. So guys, sitaki tuharibu muda mwingi hapa nje. Tufanye hivi, tuingie ndani alafu we start our video. So guys, stay alert, stay connected. Let us start our video. So guys, as you can see, hapa penye nimesimama ni kwa mlango. Hii nyumba nilikuwa nimewaambia ni single room, yeah. Alafu hapo kwa mlango kuna hii socket ya stima hapo hivyo. Alafu hapa kando ndio nimeweka stuff zangu za kitchen. So you can see, vyombo zangu ndio hizo hapo hivyo. Unga hapo, unajua sisi tunapendanga ugali. Alafu kuna mitungi ya maji. Nikitumia vyombo huwa naziweka kwa ndoo, ndio nazifanyia usafi. Hapa kuna mitungi yangu ya maji. Alafu next hapa hivi kuna kiti. Ndio kiti wanatumia na ndio peke yake niko nayo. Hopes mnaelewa life ya single room. Sina meza ya sofa yenye nilikuwa nayo, nilikuwa nimepatiana ikaenda. Alafu hapa mbele kuna shoe rack. Yeah. Ndio wanaweka viatu zangu na za mnaona ni mingi hapo hivyo. Msiulize saa hii. Next video yenye tunaleta mtakuwa mkiona wenye wataonekana kwa hiyo video. Hiyo ndio familia yangu kuu. Alafu tukigeuka kidogo, kuna hapo hiyo ufa na hii TV mambo zamani. Uto ndio tunatumia tucha upgrade, ndio bado natumia. Alafu hapo hivi kuna wardrobe. Hiyo wardrobe hii side inabebanga manguo. Alafu hapa hii ni ya kubeba shopping. Yeah. Si nyumba kubwa yenye inachukua sijui dakika ngapi kumaliza kuiview, si ndio? So hapa kwa hii wardrobe kando yake, as you can see, kuna hiyo kitanda. Hapo ndio huwa wanajiekelea wakati nimechoka na napendanga sana. Na chini ya hii kitanda huwa naweka mandoo na plastic zangu za usafi. Hapo ndio huwa nazisunda. Tukitoka hapo hivyo, kuna kitu ingine hapa ya kubeba vyombo. Watu hizi situmiangi, zimekuwa mingi na mimi sina gharama kubwa. Yeah. Ndio hizo kwa chini ndio wanaweka nyanya, kwa sababu hii nyumba inakuanga na joto sana, sitaki ziharibike haraka.
Unajua mwanaume unapiga shopping once na unamalizana nayo. Tukikuja hapa hivi kuna hii kigunia. Kigunia ni ya kubeba manguo. Hizo ni nguo ziko ndani na hizo bags. Venye unaona tu hivyo. Hizo ni manguo ziko kwa hiyo side. Alafu chini ya hiyo meza kuna maji. Tunaekanga sufuria. By the way, ndio hii side ndio kitchen yangu. Although naweka vitu hii side huku, lakini hii side hapa side ndio kitchen yangu hapo. Hizo ni vyombo. Hiyo ni food yenye nilikuwa nimepakisha jana jioni. Although ndio nakula lunch. Sijui penye unawatch kutoka. But hii ndio food yangu ya lunch ndio nilikuwa nimepakiza. Nikasema hii ndio namalizia saa hii alafu ndio jioni nijipange. Na hapa hivi kuna gas. Kitambo niliingia hapa hivi nilikuwa natumia stove, but nikakuja nika upgrade. Sasa natumia nini? Gas. Sijui sasa nitaonyesha nini tena. Hiyo ndio dirisha. Stima imepotea, nimefungua hiyo dirisha angalau light ingie ndani kwa siwezi kwa giza sana, hamwezi ona kitu yoyote hapo. Tumefika kwa mlango tena. Oh, hapa chini nimeweka kamati hapo ka carpet. Ndio nakanyaga na kuna hii ya kukanyaga ukiingia kwa bed, although nimeitoa nje nimeanika. Alafu na hizi ni stand zangu. Hao majamaa wapatanisho wanashindwanga huyu jamaa anafanyaje hizi vitu zake. Hizi ndio stand zangu ndio huwa natumia sana sana hadi mwisho. Kufikia hapo sijui niwaonyeshe nini tena guys. Oh, hapa kugawanya bedroom na sitting room kuna hii curtain. Hii curtain ikifika wakati kama kuna mgeni nashika naiteremsha namna hii hapo hivi. Na hapa mbele wacha nitengeneze hivi hapo. Sasa ikiwa hivi nimegawanya bedroom yangu ni hapa hivi. Sasa na hii ndio ka sitting room. Ile maisha tamu yenye tunasemanga ya single room sasa ndio hii. Na hiyo nyumba inaishia hapo hivyo tu. Ni kugawanya tu mara mbili. Tunashindwa sijui hata mtanitoa makosa gani, lakini nimejaribu penye nimeweza. Na hiyo ndio malazi. Nikawanya hii nyumba ikigawanyika inakuwa sambamba. Inakuwa sawa kabisa. Kuna makateni hapo kwa ukuta. Nyumba haikuangi na vitu mingi zenye naweza sema nitachukua sijui madakika ngapi, ni ya dakika 7 ama 8 hapo. Tumemaliza. Haina nini ile tunasema. Hii hapa juu inaitwa aje? Guys, si mnikumbushe inaitwa ceiling board hainanga. Hii ni mabati, mvua ikinyesha unaisikia tu ni kama inakunyeshea. Yeah, kufikia hapo sina jambo lingine naweza waambia. So tufanye hivi. Sitaki kupoteza muda na nyumba tumemaliza kuonyeshana, si ndio? Tufanye hivi guys. Kama cha kupamba penye nimeigawanya, unaweza comment hapo chini. Niambie hapo sijaona kama imenipamba. Yeah. So guys, hebu acha niguze kamera ndio tuone venye kutaenda. So guys, kufikia hapo sioni kitu ingine yenye naweza onyesha kwa si nyumba ikaangi kubwa. Ingekuwa bed sita tungechanga. Tungejaribu kusongesha muda, lakini sasa hii ni single room. Sijui tuhamie single room ama tuhamie bed sita. Nilikuwa nimewambia hii ndio mwisho. Sema aje? Hii ndio mwezi wa mwisho kukaa eneo hili kwa kuna vitu zenye haziniingii sana. Unajua kazi kama yetu inategemea stima. Na kama hakuna stima na stima umelipia. Eh? Na hii stima ndio, na hii simu ndio inalipa rent, stima ndio inatulipia rent. Sasa mwenyewe anataka aje tuhame, tumwachie nyumba tuende penye landlord anatusikiza na anatuelewa.
So guys, tufanye hivi. Next na come na video ingine. Sijui ni ya prank. Bado prank. Nataka ni introduce my girlfriend. Hiyo ndio next video yenye tunaenda kufanya. So guys, if it's your first time to watch my videos, please consider to subscribe and turn on the notification bell so that you can be notified. So guys, sione tukienda mbali, wacha tu tumalizie hapa ndio tukutane kwa hiyo video ingine next, kali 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 tena sana. So guys, let us meet on our next video.